Mpenzi mtazamaji wa TV, nakwambia leo ni mambo mazuri, mambo manono. Wewe hapa nilivyo mabrand akiwa na nguruma pande hii TV nafanya mambo mazuri. Eh bana, nikiwa na moja kati ya watu maarufu sana. Hivyo baba ukimwona hivyo baba mzuri sana, anafanya kazi kubwa sana. Ni moja kati ya watu ambao wana enjoy, wanapendeza na muziki wa camp, na moja kati ya watu ambao wanatarajiwa kuwazungumza siku ya leo. Tutajua wenyewe mwana mambo.
Ah, safi kabisa.
Harakati.
Ah, ziko shwari kabisa.
Mambo mengine.
Ziko bomba tu, sijui labda wewe mishemishe zako.
Ah, mimi sipo good jina mwanangu.
Ah, jina langu naitwa Shija.
Sija. Eh bwana, sija siku ya leo kwamba nimeonjea kukutana na wewe. Kati ya Follow Bugatti na Nyagoman, msanii gani ambao unamkubali hapa Kigoma anaweza kufanya vizuri?
Ah, kwa mazingira kama mziki yule nani kama ndo wanamuita Nyago, kijana yuko mwepesi sana alafu ni mjanja sana, kwa sababu tukiangalia kwenye ma location za kwake ni mtu ana ubunifu mkubwa sana kuliko hata Follow.
Ah, unajua kipi gani kilichokufanya kwamba kati ya Follow Bugatti na Nyagoman kufanya kwa mpendo? Unajua siku hizi mbili tatu mwanangu.
Ni kama vile unaunganisha chupa ya bia na gongo, uunganisha sasa glasi sasa. Unaona? Sababu hapo inabidi upime kwanza, imagine kwanza akili kwanza uangalie, kwa sababu kwenye nyimbo ya Follow nimeona Follow mwenyewe I say anayumba kidogo, ila si sana. Ila kama unani huyu kama ndo anamuita Beberu yuko vizuri. Kwa sababu gani? Location za kwake ni ziko konki. Utafikiri kama Diamond Platnumz, utafikiri yani anachukua kama zile hiti za Diamond ndo anachukua yeye Nyago, ndo anachukua kabisa na anatengeneza mambo yote, anakuwa yuko smart kabisa, kwa free, vizuri, yako free, hayayumbi popote, yani kila kitu kinanyoka kabisa vizuri. Mwandishaji wa habari
Mwanangu, unajua juzi kati kuna ngoma alitoa hapa, ngoma wao alipiga wakiwa nyote wawili hapa, Nyagoman na Follow. Wewe vipi ulimuona ambaye aliua sana pale, tisha sana katika ile EP yani?
pale aliyoua sana kabisa kwenye kipengele kile alikuwa ni Nyago.
Kwa hiyo nakwambia Nyago kwa kipindi kile alifanya mambo makubwa sana kumzidi hata Follow.
Ya, inawezekana kwa sababu huo ubishi ulikuwa umewekwa tokea zamani, tokea awali tuseme kwa fupi. Kwa sababu ulikuwa ni bifu, walikuwa wanaanza kuandaa kwamba ni bifu wakati sio bifu. Ni kama vile Diamond na Alikiba wakati walipokuwa wakisema zamani kwamba Diamond na Alikiba wana bifu, kumbe hamna. Ila kwenye nyimbo za nyuma waliwahi kuimbaga naye. Unaona, ila tu walikoseana tu mambo madogo sana tu everything yani.
Eh bwana mwanangu, nakwambia Side TV, nakwambia na nguruma pande hizi, huyu ni moja kati ya washabiki wakubwa wa Nyagoman. Nakwambia Nyagoman ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana, naipenda kazi yake. Okay mwanangu, unataka kujua mambo mazuri, utajua kitu gani ambacho kilichomshawishi yeye akaenjoy kumpenda Nyago kuliko Follow Bugatti. Nakwambia hata ngoma aliyopiga Nyago aliua. Nataka nimuulize kitu. Eh bwana wangu, vipi? Wewe kitu gani kilichokushawishi wewe kama wewe umpende Nyagoman kuliko Follow?
Kwa sababu Nyago mwenyewe ni mtu anashika kundi lake na mikono miwili. Kwa sababu kuna watu ambao unaweza kuchukua, kwa mfano kuna mtu anaweza akachukua kazi, anafanya kazi ajui bidii ya kazi. Unaona? Tuchukue kwa fupi kama mimi, unaona pikipiki hapa?
Okay.
Hii pikipiki ni kama ya kwangu. Nasikia? Nikimpa mtu tu kwamba mtu tu from yeye tu nampa tu pikipiki, bwana, chukua pikipiki yangu hii anza kuendesha. Siku mbili au tatu inakuwa ngangafu. Imeisha. Unaona? Kwa sababu of course yani unakia kuta sasa na kaa chini na tathmini hela naletwa ripoti sio, nakuta sasa services zinazogharamika nyingi. Ila kwa upande wa Follow tunakuwa sasa emergency sasa tunaangalia Follow ni mtu ambaye anataka misifa, hataki kuhudumia watu wake. Tukiangalia kama mtu aliyekuwa anamshikilia sana ni ule kama kwa anaitwa Umama. Unaona sasa hivi anakuwa mlokole wapi na wapi sasa? Tuchukue kwa wasanii wote wa Nyago hakujawahi kuyumba hata huyu hata mmoja. Ila kwa Follow tu baada hajafikisha hata miaka miwili au mitatu anaingia kwenye lebo ya muziki. Ila Omama sasa hivi anakuwa ni Mkristo, yeye na Biblia.
Eh bwana mwanangu, hapo hapo hapo. Eh bwana, unasema kwa mfano hajawahi kuyumba hata moja. Eh bwana, Kedi Mnyama alikuwepo pale. Young sijui Young Fizz, sijui Young Fizz alikuwepo ule Young sijui Young G kama ndo Young nani ule mzee Young Ruler alikuwepo pale. Vipi wameelekea wapi? Unaona unazungumzia kwamba Young Fizz sijui
Wale wote wale tunaweza tukachukua kwa ufupi tu, kwa sababu Nyago ni mtu mmoja, ni mtu ambaye ni kama vile Konde Genge. Si unajua Konde Genge? Yeye Nyago na Follow tunaweza tukachukua kama vile WCB na nani na King, na nani na
na King King Konde King au tuzungumzie au King Kiba King Music.
Konde Genge unaona? Ndio kama vile, kwa sababu ukiangalia kabisa, imagine kabisa, yani kama Follow yuko chini sana. Kwa sababu Nyago yuko vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kutengeneza muziki, sababu muziki wa camp haulipi, ndio tatizo. Ila ungekuwa kwamba uko mjini, jamaa ange trend sana tena vizuri. Piga sababu tu udogo tu hapa wiki mbili tu hapa. Alipopiga tu muziki mmoja, sasa hivi ameshakuwa da, Ameshaonana Babu Tale live kabisa of course. Ha?
Ah, kwa hiyo unamzungumzia dogo yupi?
Udogo tu hapo sijui jina gani hapa imenitoka kichwani.
Okay, founder.
Haya, udogo founder wewe. Dogo vizuri, sema tu umaskini ndio bado unazingua.
Okay, wanangu Side TV nakwambia tunanguruma mitaa hii. Mwanangu we, baada ya kusema kwamba unamkubali Nyago, unamkubali nini kitu kaza unazifanya. Vipi unaipokeje media kama ya Side TV kama wewe?
Mimi nakubali kwanza nyinyi mko vizuri kwa sababu hamna ubaguzi na watu. Cha kwanza mko vizuri na nitafurahi sana mzidi kuwa namna hii kwa sababu ukiwa ni mwandishi wa habari unabidi uwe unapata changamoto mbalimbali zinaokosti zinaokuwa zinatengeneza, unakuwa unaelewa jumla kwa jumla.
Kwa hiyo unatushaurije kama Side TV na wapenzi watazamaji Side TV wakiwa wanatazama, unawaambieje kwamba kuhusu kufuatilia Side TV?
Mzidi kujituma kwa sababu ukiingia kwenye ajira lazima ujitume na usikate tumaini, kwa sababu ukikata tumaini ndio chanzo cha umaskini. Unasikia ndugu yangu? Ndio inatuachia feelings, ndio maana unakuta wazungu hawakati tamaa. Ila si ndio maana tunarudi nyuma. Tuna uwezo mwingi kushinda wazungu. Ila wazungu wanatushindia kitu kimoja, confidence. Ni watu ambao wanakaa chini wanatathmini kwamba hiki kitu kiniingiza hasara leo na kesho nitapangana na hiki hiki, najua kesho nitatoboa. Ila sasa sisi tukishapata tu tamaa kitu kidogo basi tunaachana nacho.
Okay mwanangu, asante sana Side TV tunanguruma mitaa hii. Nakwambia bwana, siku ya leo tunapiga story na mwana. Mwamba anakuambia hivi, follow Bugatti na Nyagomani, kwamba follow Bugatti hauwezi kitu kwa Nyagomani, ni kitu ambacho kizungumza hapa. Eh bwana, siku moja tandaa surprise kubwa ilikuwa na bwana apige story 1 2 3, atajua mazuri kutoka huko huko anavyomzungumzia Nyagomani na Follow Bugatti. Hii hapa ni Luva the Don nyuma kamera akiwa ni Woza. Okay, asanteni sana wanangu, vizuri.